Halo, karibu tena Bongoclass kwenye mafunzo ya PHP na hili ni somo la sita kwenye mfululizo wa masomo haya. Katika somo hili nilikuahidi kwamba tutakwenda kuangalia jinsi ya kucheza na kanuni za kucheza na hesabu kwenye PHP. Kwa tunaingia kwenye Droid Edit, tunatengeza faili jipya kama ambavyo tumetangulia kujifunza. Kwa hiyo kucheza na hesabu manake tunakwenda kucheza na matendo ya kihesabu manne: kugawanya, kujumlisha, kuzidisha, kutoa. Somo hili unaweza kulipata pia kwa urefu zaidi kwenye notes zetu za mafunzo ya PHP, lakini level 3 limechambuliwa kwa undani wake zaidi kuliko ilivyokuwa kwenye level 1. Kwa hiyo kama kawaida unaanza na tag za PHP hivyo hapo. Sasa unaweza ukacheza na hesabu kwa kutumia variable ama bila variable. Kwa mfano unaweza kufanya hivi: 5 jumlisha 3 jumlisha 7, unapata nini hapo? Wacha tu save tuone. Faili letu tunalita math.php. Kwa hiyo wacha tuone, tu start server math hiyo hapo, utaona imekupa jibu 10 kama ambavyo inaonekana hapo 10. Hapo imekupa jibu ni 10. Kwa hiyo tumeshajua namna ya kucheza na hesabu za kujumlisha, lakini vivyo tunaweza tukafanya hesabu za kutoa. Hesabu za kutoa kwa mfano hiyo hiyo 3 toa 7, tuone itatupa jibu ngapi. 3 toa 7, na kuja kusave hapa kama kawaida, tunarudi kwenye server yetu hapo start server, link hapo math, utaona imetupa hasi 4 kama ambavyo unaona hapo, hiyo ni hasi 4, na huo ndio kweli. 3 haiwezi kumtoa 7, kwa unapata jibu negative, ndio nakakupa hasi 4 hiyo hapo. Lakini vile vile unaweza ukachukua mfano 10 toa 7, ambao jibu tunatarajia liwe 3. Save hapo, tunarudi tena hapo math, naona imekupa jibu ni 3 kama ambavyo inaonekana hapo, jibu ni 3. Unaweza pia ukazidisha. Alama kuzidisha ni hii alama ya nyota. Nyota ndo alama kuzidisha. Kwa hiyo wacha tusevu tuone 10 mara 7 ambao tunatarajia jibu liwe ni 70. Hiyo hapo 70 kama ambavyo unaiona imetokea hapo. Lakini unaweza pia ukagawanya. Alama kugawanya ni hiyo hiyo slash hapo ndo alama kugawanya. Unaweza kusave tuone matokeo 70 ni 10 gawanya kwa 7, tuone inatupa ngapi? Inatupa 1.4 1.42857 na kuendelea. Kwa imetupa hiyo hapo alama yenye desimali namba kubwa tu. Lakini unaweza ukafanya isokuwa na desimali. Kwa mfano tuseme 70 gawanya kwa 7 ambao tunatarajia jibu liwe 10. Tunatarajia jibu liwe 10 hapo. Unaweza fanya hivi, utaona jibu ni 10 limeshatokea kama ambavyo hivyo. Pia unaweza kucheza na hesabu kwa kutumia variable. Kwa kutumia variable kama ambavyo tumeona kwenye somo lilotangulia. Wacha tuseme kwamba namba zetu sisi tuna x ni sawasawa na 4, alafu tuna variable y ni sawasawa na 9, au tuseme sawasawa na 2. Sasa mfano unataka kujumlisha, kwa hiyo unasema variable nyingine ni z, kwa hiyo variable z ni sawasawa na nini? Sawasawa na x jumlisha y, kama hiyo. Kwa tunasema x jumlisha y. Hiyo ni ya kwanza.
Tuna line break hapana. Pia tunaweza tukasema variable a ni sawasawa hiyo, tunaweza tukazidisha, tunasema x times y na kama hiyo. Vivyo tunaweza tuka variable a tukaweka tena variable b. Kwa mfano tufanya hapa variable b ambapo tunasema ni sawasawa na x multiply y na kama hiyo. Kwa hiyo hapo tumetumia mchezo wa variable. Sasa ukitaka output upate matokeo hizo variable, kama kawaida tunatumia echo au print. Echo kama hivyo hapo, tutasema echo z, hapo z itatupa thamani ya hiyo hapo kwenye kujumlisha. Tuna line break hapo kwa ajili ya kutenganisha hayo matokeo kutumia line break ya HTML hapo. Alafu tuna tena ku output variable a, ambapo variable a ni x times y, yani x mara y. Kwa hiyo variable a echo variable a, variable a, tuna line break. Okay, kisha tunamalizia ku output na variable b. Kwa hiyo variable b nasema echo variable b kama hivyo hapo. Shamaliza hapo, tunakuja kusave faili letu, tunarudi kwenye server. Faili letu ni math. Kwa utaona hapo 682 682 hizo hapo ambazo zinaonekana 682. Hiyo sita ndo hii hapa ambayo imesema kwamba hiyo sita ndo hapa iliyosema x plus variable ni variable z, ambapo variable z ilikuwa inasema x plus y, yani x jumlisha y. X ni 4, y ni 2, kwa 4 jumlisha 2 ni 6. Kisha kuna hiyo hapo 8 8 ndio hiyo hapo variable a ambayo x times y, x ni 4, y ni 2, yani 4 mara 2 ambayo ni 8. Na hiyo ya mwisho 2 ni hiyo hapo variable b ambayo imesema x multiply y, yani x gawanya kwa y, x 4 y 2, 4 gawanya kwa 2 ni sawasawa na 2. Kwa hivi ndivyo namna ambavyo unaweza kucheza na hesabu kwa namna moja ama nyingine. Tukutane somo linalo likafuata, tutajifunza kuhusiana na PHP constant. Tumeshajifunza variable, sasa tunakwenda kujifunza constant kabla ya kuingia kwenye masomo ya juu zaidi. Asante na karibu tena.